Unaitwa nani wewe?
Naitwa Michael.
Sasa Michael, mimi kuna kitu nataka kidogo ni tuwekane sawa eh? Wewe una mpenzi?
Fresh kabisa.
Sasa ikitokea mpenzi wako anawasiliana na ex wake, kuna tatizo hapo?
Tatizo lipo.
Tatizo linatoka wapi?
Kama ikitokea yani yule mwanamke nimemkuta kwa ex yake nikamwibia, akaja kwangu nikakuta anaongea, sitaleta noma. Lakini kama nimekuta yuko mwenyewe bana, una mpenzi una mpenzi, alafu umekuja leo unakuta wewe yuko na pesa nyingine anaongea naye, itakuwa tatizo.
Hivi siku hizi kweli kuna wanawake ambao unakuta wapo wenyewe hawana mtu?
Sasa kuna yule mwanamke unamtongoza bana, mimi niko single, sina mtu, sina nini na nini, hata kama alishakuwa naye yule ametoka kwenye mahusiano.
Sasa labda sound zako tu alizielewa, lakini mtu alikuwa naye kuamua kukuambia.
Yeah, sasa hapo ndo tatizo itakapoanzia. Kama aliweka wazi mimi fresh, ila kama amenificha alafu nikaja kukutana na naye itakuwa tatizo.
Inabidi kama ulikuwa ni mchepuko ukamkuta anawasiliana na mtu wake haina shida.
Are you fresh? Maana najua kabisa nilikuwa nalelewa, kwa hiyo safi.
Unaweza ukaruhusu mawasiliano kati ya mpenzi wako na ex wake?
Hapana. Si bado atakuwa anaendelea kule mapenzi, kwa hiyo siwezi nikawaruhusu. Siwezi. Mimi nakuwa naye sasa, nikiruhusu tena awe na yule sitakuwa atamishie kwa yule. Kwa hiyo siwezi. Yaani siwezi kuweka waelewane. Yaani
Kuwasiliana unawaachia waendelee.
hapana, yaani kama wakisiana waendelee wenyewe, lakini mimi huko nitajiondoa. Kwamba si unamtaka yule, mimi achana na mimi basi.
Mambo vipi?
Haina kuereneaje?
Uko fresh?
Full one.
Swali langu kama ulivyolisikia kwamba unaweza ukaruhusu mawasiliano kati ya mpenzi wako na ex wake?
Yaani nitamnyosha shingo nitajeuza hiyo nyuma.
Tena shingo utageuzeka huko.
Huko nyuma ise. Yaani unajua nichanganyie habari ise. Inawezekana? Haiwezekani hata kidogo.
Sasa labda tu wanasalimiana, shida inatoka wapi?
Unasalimia naye? Yesu Bikira mtakatifu. Wewe haiwezekani kabisa. Yaani kigumu. Sema mimi nikiwa na mpenzi wangu hapa nilikuta nilizaa naye. Alafu labda ananipigia story kuhusu watoto na nini, ndo nitamuelewa, lakini wewe sijui wewe ulikuwa sijui nimemkuta yuko na jamaa ameachana, afu aje uniletee hizo habari haieleweki yani.
Anodi, wewe una mpenzi wako unamkubali sana.
Mpenzi wangu mpenzi wangu.
Au umeoa kabisa tayari?
Mimi sijaoa, sema na mpenzi wangu namkubali kishenzi.
Yaani una pisi yako kali vibaya, unaikubali vibaya.
Elewa kweli yani, naielewa sio kidogo.
Unaweza kumruhusu huyo mpenzi wako awasiliane na ex wake?
Ex wake? Sio kweli mama. Hapa hilo varangaza lake sio masiara.
Yaani shida inatoka wapi sasa ya kuunga?
Mama yangu si nimeumba na wivu, mimi nina wivu kweli, yani mimi sikufichi, mimi nina wivu. Yaani nikimkuta tena sana nikamuua kwa kumuua.
Unaweza ukamuua ukamkwanyua shingo.
Yaani sio ni kuua najua.
Pale amesema atamgeuza shingo, wewe utamfanyaje?
Yaani mimi nakwambiaje, mimi kuua kweli sitaweza kumuua. Sema kipigo chake hicho ni zaidi ya kumuua.
Kipigo cha uchebe.
Uchebe apigi. Mimi ni hatari. Na huko alipo kama anasikia mwambie kabisa subutu.
Oya mamelo, huko ulipo usithubutu kwa sababu kipigo chake hicho ni zaidi ya kipigo cha uchebe. Mambo vipi?
Sana.
Uko fresh?
Good.
Sasa nimekusikia unakataa. Yaani kwa nini unakataa mpenzi wako sio?
Sasa ina maana gani yani kwa mfano unabonga naye ya nini? Yani wewe mtu wako huyu ex wako si ushabwagana naye? Sasa unabonga naye wa nini?
Wanawasiliana tu kusalimiana.
Gani labda mmezau amnaga hiyo hairuhusiwi.
Wanasalimiana.
Hiyo sio torati.
Sasa ikitokea umemkuta sasa ex wa, I mean mpenzi wako anawasiliana na ex wako itakuwaje? Kipi utamfanya?
Anapita hivi. Mbona hizi tu eh?
Tu kushoto.
Kwani si kama mboga tunabadilisha tu. Easy. Yaani kirahisi tu. Hivyo.
Unaweza ukakubali mawasiliano kati ya mpenzi wako na ex wake?
Namwacha.
Unamwacha?
Yeah, in short and clear, no discussion. Yaani anawasiliana na ex wake na it means kwamba bado anamkubali, so mimi namwacha.
Kwa nini sasa Sasa labda tu wanasalimiana, yani hamna kitu kingine.
Sitaki, yani mimi sitaki hizo mambo. Anakuwa sitaki kitu chochote.
Hata salamu hutaki. Sasa ikitokea umemkuta anawasiliana naye ndo unambwaga.
Yeah, namwacha. No discussion.
Sasa Juliet, wewe una mpenzi wako unamkubali sana?
Ah, sina mpenzi.
Jamani, Juliet yupo single. Juliet yupo single. Anyway, tufanye sasa mpenzi unaye au vipi? Unaweza ukaruhusu mawasiliano kati ya mpenzi wako na ex wake?
Hapana.
Kwa nini?
Basi tu yani ya nini sasa?
Somesha tu wanasalimiana tu, yani wanajuliana hali.
Wajuliane hali, yani wameshaachana, afu wajuliane hali kuhusu nini tena?
Afya tu, unajua binadamu afya, wanasalimiana, unajua.
Wate aje tusalimie.
Aje asalimie wote. Yeye mpenzi wako akimfuata kumsalimia kwake.
Chukua twende naye.
What? Akienda mwenyewe.
Ah, sio sahihi.
Sasa tufanye umegundua kwamba anawasiliana naye au amekutana naye, kwa nini utamfanya?
Sina cha kumfanya.
Utamfanya chochote?
Ah, sitomfanya. Eh, nitamwacha.
Mama vipi?
Safi. Karen.
Sasa Karen, swali ndio kama hivyo ulivyolisikia. Kwa upande wako wewe unaweza ukaruhusu mpenzi wako awe na mawasiliano na ex wake?
Ni ngumu. Ni ex, alishakuwa ex. Sasa ex na mawasiliano wapi na wapi?
Salimiana tu, si unajua binadamu tena.
Kusalimiana sawa, tukatai, ila kuna limit ya kusalimiana, kwa sababu utakaporuhusu kwamba wawasiliane mtu na ex wake, unaweza kuna mambo mengine behind the scene huwezi jua. Ex na ex mnaweza mkarudiana.
Sasa kwa mfano jamani, mpenzi wako anawasiliana na ex wake labda ni mgonjwa, akienda kumtembelea nyumbani akamsaidia saidia kupika pale, akamlisha mgonjwa.
No, ana familia huyo ex wake. Sio kwamba anamtegemea mtu wangu, no. Mtu wangu ni wa kwangu mimi mwenyewe, sio wa mtu.
Ma ex popote mlipo mna familia zenu jamani. Wachumba za watu muache. Unaweza ukaruhusu mawasiliano kati ya mkeo na ex wake, mtu ambaye aliwahi kuwa naye kwenye mahusiano kabla yako wewe, unaweza ukaruhusu mawasiliano?
Hata sheria ya dini hairuhusu.
Kwa nini sasa unahisi yani kuna ugumu?
Hairuhusiwi kwa sababu gani? Mtu ukishamiliki mwanamke, akishaingia tu kwenye ndoa, haitakiwi mawasiliano na mtu wa nje kwa sababu ashakuwa katika umiliki wa mtu mwingine.
Sasa jamani, hata wakisalimiana kuna shida?
Haitakiwi hata kusalimiana kwa sababu asingekubali kuingia kwenye ndoa, angekubali kuwasiliana na huyo mtu kwa sababu si yuko huru.
Sasa sio binadamu tu kujuliana hali, yani shida inakuja wapi?
Au binadamu upo lakini haupo kwenye ndoa baina ya mke wa mtu na mtu ambaye sio mmewe.
Sasa tufanye umemkuta mkeo anawasiliana na ex wake, utamfanya nini?
Siwezi kuchukua maamuzi haraka kama sijui kilichokuwa kinazungumziwa.
Sasa basi hapo inamaanisha unaweza ukaruhusu mawasiliano tu kama ile tu kwa wanasalimiana tu au kuna shida wanasaidiana.
Huenda sijajua kama anawasiliana na huyo mtu, labda anawasiliana na baba yake ama na mzazi wake.
Sio mzazi wake, sasa anawasiliana na mpenzi wake alioachana naye nyuma huko. Ukigundua utamfanyia?
Nikigundua huwa itakuwa hamna amani ya ndoa tena. Kwa lazima tuzinguane, tukosane.
Ah, kwa mtakosana.
Tutakosana kwa sababu ameingia kwenye himaya yangu.
Wewe utakuwa mpendi mke wako.
Nampenda sana.
Sasa mnakosana vipi wakati tu anasalimiana?
Naye kwa sababu huwezi kuingia kwenye himaya ya mtu ambaye haikuhusu.